Kama roho yako nyepesi, tukimaliza kumaliza wachezaji wa ndani kutambulisha, kama roho yako nyepesi usiwashe data.
Mimi roho yangu ngumu Nasoro.
Na kurudia tena, Yanga leo anamaliza wachezaji wa ndani kutambulisha. Ikifikia hatua ya wachezaji wa nje kutambulishwa, wachezaji wa kimataifa kutambulishwa, kama roho yako nyepesi, zima data usubiri watu wakiongea.
Roho yangu ngumu, mimi nitawasha data.
Kama roho yako ngumu, kaa kwenye data angalia. Ila kama wewe mwana Simba roho yako nyepesi, Yanga anaanza zoezi la kimataifa, zima data.
Asalamu alaikum mtazamaji wa Bongo Headlines, tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wetu popote pale ulipo, nipo na Nasoro Yanga kwa ajili ya kuzungumza michezo na mengi katika usajili. Nasoro leo anaenda kunambia ipi mbichi ipi mbivu kwa hizi ambazo mpaka sasa zimeonekana ama mpaka sasa vilabu vimeonyesha kwamba hawa ndio wa kwetu, ndio tutaenda nao kwenye msimu wa 26 27. Young Africans mambo yamekaaje? Leo wametoa taarifa kupitia kwa afisa habari na kusema sajili za ndani zote itakuwa ni tamati siku ya leo kuzitambulisha. Vipi kuhusu huko nje? Pale uwanja wa ndege wapo walioonekana, wekundu wa Msimbazi ndio pengine wanasema wakajiunga nao. Nasoro anapokeaje taarifa hizo na yapi ambayo anayo ya kusema? Nasoro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema kufika salama, na pili tunamuomba Mwenyezi Mungu hawajalie mashabiki wetu wanaotutizama afya njema na makazini kwao wakifanya kazi wapate hela.
Sawa Nasoro, hongera sana kwa ulivyoanza vizuri kwa namna ya kuwasalimia watazamaji wetu na namna ya kuwatakia heri katika utafutaji wao wa riziki. Na mimi nikutakie heri pia kwako wewe Nasoro, na tuelekee sasa kunako michezo. Nasoro bwana, wekundu wa Msimbazi tayari wenyewe wameshaonyesha makali yao yako wapi. Wale waliotua uwanja wa ndege wakina Keretso tayari washajulikana kwamba wapi wanaelekea. Kwa sajili hizi kwako nini ambacho kinakujia kichwani kwa upande wa watani zako? Lakini Selemani Mwalimu naye anaendelea kusalia Simba Sports Club.
Mimi nawapongeza Simba kumbakisha Selemani Mwalimu. Wamefanya lamana, fuadi mzuri atawasaidia kumbakisha Selemani Mwalimu.
Sio kama unatema kulia unafikia kushoto.
Mimi nawapongeza, kwani kupongeza hakufai. Mimi nawapongeza, wamefanya vizuri kumbakisha Selemani Mwalimu kwa sababu kwa mafuadi wao Selemani Mwalimu ndio alikuwa bora
Yaani Selemani Mwalimu alikuwa bora kuliko forward mwingine yoyote pale Simba.
yeyote yule Simba. Kwa hiyo kumbakisha wamefanya kitu cha maana. Mimi nawapongeza.
Na Jonathan Sowah tukumuona kwa maana baada ya kukutwa na hatia zile kwa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Pengine Selemani Mwalimu ndio alikuwa wa kuonekana peke yake, maana alikuwa kwenye nafasi yake pekee kama senior.
Hata Sowah amfikii Selemani Mwalimu. Selemani amfikii Selemani Mwalimu.
Hata Soa Nasoro bwana wewe.
Selemani Mwalimu ana hatari. Simba wamepata mtu na nusu.
So mbona hicho kicheko chako yani unaongea huku unatoa tabasamu fulani hivi la kichokozi. Mimi sikuelewi.
Yajayo yanafurahisha.
Unaona nini kwenye hayo yajayo?
Yajayo yanafurahisha.
Nini unaona kwenye hayo yajayo Nasoro?
Yapo mambo mengi ya kuyaona. Kwanza mimi niwashukuru viongozi wa Yanga kitu walichokifanya kwa sajili walizozitambulisha. Sajili walivyoenda kuzitambulisha, maana yake Yanga inatengenezwa kama Arsenal au timu ya taifa ya Hispania. Mpira wa sasa she wangu ni vijana. Mpira wa sasa ni vijana. Vijana waliochukuliwa Yanga Afrika, timu walizokuwa wanatoka walikuwa wanaanza. Uzuri wale vijana tutakuwa nao na muda mrefu kama hawajatakiwa nje. Kwa sababu Yanga Afrika usajili walioenda kutangaza mwaka huu, hakuna mtu anaenda kumkuta mchezaji wa ndani kachukuliwa na miaka 25. Si ushaelewa? Kachukuliwa 20, 18, 19. She wangu nawaambia mashabiki wao kuanzia sasa waanze kutembea na panado.
Unawaambia mashabiki wao
Kuanzia sasa waanze kutembea na panado pamoja na mabeki wao wawe na panado kiunoni.
kwa sababu ya nini?
She wangu, hakuna Shabiki wa mpira yoyote wa Tanzania asomjua Chuga. Hakuna shabiki wa mpira yoyote Tanzania asomjua Chuga. Chuga ana uwezo akakuchukua kulia akatema mate kushoto, akakuchukua kushoto akatema mate kulia. Kwa wale mashabiki, kwa wale mabeki wazee, kwa wale mabeki wazee. Hey, mwaka huu maji wataita mma.
Lakini umewashuhudia wale waliotua airport pale.
Mimi nimewashuhudia.
Jana picha zimevuja.
She wangu zimevuja, wamevunja mkataba kwa nani wale? Wametokea timu gani?
Wametokea South Africa huko.
Sawa, South Africa ni jalala la wachezaji, jalala la makocha. Si ushaelewa? Sasa wewe niambie, South Africa wale wachezaji walioonekana jana airport wametoka timu gani?
Wanajulikana lakini walikotoka.
Timu gani?
Wamecheza ligi kuu ya South Africa.
Walicheza, sio kama wamecheza. Walicheza. She wangu Yanga hakuna mchezaji walioenda kuchukua uhuru. Mwaka huu tunazungumza. Na pili, niliwahi kuzungumza, kama unahitaji quality ya wachezaji, hauwezi ukaenda kupata mchezaji hana timu. She wangu atakuja kutembea tu. Mchezaji anaojua saizi lazima atakuwa na mikataba na timu.
Kwa hiyo unataka kusema hawajavunja mkataba, wawachukua wakiwa huru.
Wewe nitajie mchezaji gani wamevunja mkataba? Wewe nitajie Simba sasa hivi mpaka sasa mchezaji gani wamevunja mkataba?
Kwani Bakari Msimu alikuwa ana mkataba na Coast? Bakari Msimu.
Mkataba lini walikuwa na mkosi? Kamaliza mkataba huru wamemchukua. Haya. Azam hivyo timu kama ya Simba. Kweli timu kama ya Simba, yaani Azam anapiga senki wewe unasajili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Unamsemea Chilambo
Azam sio wamempiga senki yule? Hawajampiga senki. Nenda kwenye peji ya Azam kaangalie wamempiga, hata Azam mwenyewe alikuwa aanzi. Sasa wewe timu kama ya Simba inaenda kusajili mchezaji ambaye Azam alikuwa aanzi. Yaani Azam alikuwa anakaa mbao. Wewe unaenda kumsajili. Hapo anakuambia mwaka huu mtaona. Tuone sisi. Sisi tunaona tarehe 12 tunachelewa. Tarehe 12?
kwenye dabi.
She wangu umemwona Clement Mzize anapofanya mazoezi ya nguvu? She wangu umemwona Chuga Boy?
Lakini jana pia napo umemtambulisha mchezaji mwingine kutoka Mashujaa, Mohamed. Mmemtambulisha pia kwenye kikosi cha Young Africans, Mohamed Musa.
Kweli tumemtambulisha Mohamed Musa alikuwa anacheza. Mohamed Musa hakuna mtu Mtanzania asomjua. Na ndio maana nimekwambiaje wachezaji wote waliowatambulisha Yanga mpaka sasa hivi hakuna mchezaji alikuwa na kambao. Vijana wadogo lakini walikuwa wanacheza. Si ushaelewa? Wenzetu wanaenda kusajili wachezaji ambaye hata ambao walikuwa hawakai. Wanakaa jukwani. She wangu Yanga leo
Kwani Bakari Msimu alikuwa anakaa jukwani?
kacheza mechi gani ya Coast? Nitajie.
Zipo mechi za ushindani na ameonyesha kiwango kikubwa.
Bakari kacheza mechi gani? Bakari alikuwa anapangiwa mechi moja moja kucheza. Si ushaelewa? Leo tunamaliza wachezaji wa ndani. Kuna fundi mmoja wa ndani anatambulishwa leo.
Ama ndo hizi tetesi za Alphonse Mabula.
Mimi sikwambii nani, lakini nimekwambia leo kuna fundi mmoja.
Tetesi hizo lakini.
Leo kuna fundi mmoja wa ndani anatambulishwa leo. Tukitoka hapo sasa
Au pale KMC kwa Eric Mwijage.
mtajua nyinyi, ila kuna fundi mmoja tunamtambulisha leo. Tukimaliza huyo fundi sasa, kama roho yako nyepesi, tukimaliza kumaliza wachezaji wa ndani kutambulisha, kama roho yako nyepesi usiwashe data.
Mimi roho yangu ngumu Nassoro.
Na kurudia tena, Yanga leo anamaliza wachezaji wa ndani kutambulisha. Ikifikia hatua ya wachezaji wa nje kutambulishwa, wachezaji wa kimataifa kutambulishwa, kama roho yako nyepesi, zima data, usubiri watu wakiongea.
Roho yangu ngumu, mimi nitawasha data.
Kama roho yako ngumu, kaa kwenye data angalia. Ila kama wewe mwana Simba roho yako nyepesi, Yanga anaanza zoezi la kimataifa, zima data.
Unawaambia Simba hao sasa.
Nawaambia, anaweza mtu kashika simu hapo akakata moto.
Kwa sababu ya nini pengine?
Kuna balaa zito.
Yaani utambulisho tu ulete balaa.
Utambulisho wa wachezaji wa kimataifa kuna balaa zito.
Nasoro. Si walikuwepo akina Mama Dudumbia? Si walikuwepo?
She wangu hao Mama Dudumbia ishapita. Sisi tunaenda mwaka huu kutangaza grade 1 na grade B.
Tuambie AI ile.
Nimekuambia tena tunaenda kutangaza grade 1 na grade B, na ndio maana nikakwambia kama shabiki wa Simba roho yako nyepesi. Ikifika hatua sasa kutambulisha wachezaji wa kimataifa, zima data. Maana anaweza mtu akakaa hivi kawasha data akiona ule mchecheto akazima moto.
Na kuna tetesi za Peter Shalulile.
Peter Shalulile ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri. Hakuna timu ya Afrika isiyomtaka Peter Shalulile.
Pengine akija kutoa huduma Young Africans kwako itakuwa ni faraja.
Ya alamu ya alamu, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Hila yajayo anafurahisha.
Lakini umeona comment za baadhi ya naweza nikasema ni mashabiki wa Young Africans hawajapokea vizuri usajili wa ndani. Wana comment wanasema mbona mnasajili wachezaji wa kawaida,
Kama mtu anakuambia hajapokea usajili wa wachezaji wa ndani wa Young Africa, kamwangalie vizuri, ana akili timamu au ana? Yanga ameenda kutafuta klasi ya kukaa muda mrefu ndani ya timu. She wangu, Hispania inaenda kombe la dunia, hakuna mtu aliwapa Hispania kombe. Walikuwa wanawacheka Hispania, wameenda na nani?
Vijana wadogo.
Na vijana wadogo. Vijana wadogo wameenda kuonesha kazi. Na ndio vijana wa Yanga wanaenda kuonyesha kazi. Sisi tumeenda kusajili vijana wadogo kwa sababu moja. Hawa watakao kwa muda mrefu, huwezi kwenda kulichukua babu likikaa mwaka mmoja tayari pancha kibao hawezi kucheza tena. She wangu, Yanga hiyo sisi tushatoka huko. Pili, kuna mtu anakuambia hajulikani. Kwani Jobu anakuja Yanga alikuwa anajulikana?
Jina lake alikuwa kubwa kama alivyoingia Yanga.
Baka anakuja Yanga alikuwa anajulikana?
Hakuwa anajulikana kihivyo.
Clement Mzize anakuja Yanga alikuwa anajulikana?
Haikuwa hivyo.
Sasa na hawa watakuja kujulikana.
Yasije yakatokea kama ya kina Offen Chikola, Denis Nkane.
Kwa nini unaongea kina Chikola Denis Nkane? Denis Nkane kakaa Yanga miaka 4. Kama mtu angefeli asingekaa Yanga miaka 4. Si ushaelewa? Chikola kaja akashindwa kuendana na kasi ya Yanga. Kaondoka. Sasa mbona hao waliofanya vizuri Yanga Afrika muwaongelei? Mnamuongelea Chikola. Maana kila mchambuzi nasikia Chikola kaenda pale kafeli. Mbona mumuongei Clement Mzize anakuja Yanga jina hana? Au sio?
Nakubali. Nakubaliana na wewe.
Sisi sio uwawa. Sisi hadi mchezaji wa nje tumemleta hapa jina hana. Sasa hivi anaongelewa barani Afrika kote. Fiston Kalala Mayele anakuja Yanga, nani anamjua? Hili mbona muongei kwa hapa kula zao Yanga Afrika na engineer? Fiston Kalala Mayele anakuja ndani ya ardhi ya Tanzania, wachambuzi wote wanamuongelea Elie Makambo. Anaonekana Fiston Kalala Mayele mchezaji wa kawaida. Ila sasa hivi huyo Mayele alikuja Yanga hana jina. Sasa unasikia jina lake Afrika?
Jina kubwa kweli kweli.
Sio jina kubwa.
Jina kubwa haswa.
Kwa hiyo unashangaa wapi? Djigui Diarra anakuja Yanga na jina
Hakuwa na jina kiivo.
sasa hivi. Kwa hiyo hata Chuga anakuja Yanga watu wanadharau. Ila Chuga ndo bwana Samatta mwingine anaokuja.
Bwana Samatta.
Chuga boy kwa mpira anaocheza. Sawa, simuoni kuendelea kucheza ligi ya Tanzania bara baada ya kufika Yanga. Sioni. Kama Yanga anaenda klabu bingwa, Chuga boy yale mambo yake anaenda kuonesha klabu bingwa, atakuwa anapita kama Fiston Kalala Mayele.
Nimeona pia benchi la ufundi Young Africans mmelitambulisha. Benchi la ufundi limekuja na mabadiliko makubwa sana, lakini upande wa pili wanasema wa South Africa ni wengi sana, wamekuja kucheza amapiano. Nimeona mabadiliko kwenye upande wa set pieces. Kocha wa set pieces na profile yake ni kubwa kweli kweli. Amepita Fulham na vilabu vingine vikubwa vya huko Ulaya. Hii ina maana gani kwa Young Africans kuja na kocha wa set pieces kwa hivi sasa?
Labda nikusaidie kitu kimoja. Yanga mwaka jana walikuwa wanapata shida mipira ya kona. Unaweza ukashangaa zinapigwa kona karibuni 15 au 20, goli halipatikani. Yanga mwaka jana walikuwa na shida ya faulo, zinapigwa nyingi hazipatikani.
Mwaka huu kaletwa daktari wake. Na daktari alioletwa sawa, kashafundisha hadi Fulham. Sio mimi. Kasomeni, kasomeni. Kasomeni muone. Kamwangalieni yule mwalimu kapita wapi? Yule mwalimu kapita Fulham. Arsenal alikuwa na shida hiyo. Mwaka huu watu walikuwa wakicheza na Arsenal walikuwa hawataki wapate kona. Arsenal kweli si kweli?
Kabisa.
Watu walikuwa wakicheza na Arsenal walikuwa hawataki Arsenal ipate faulo. Kwa nini? Kumchukua yule mwalimu. Ila mwalimu wetu kasoma na yule. Wamekaa dawati moja. Na Afrika Mashariki na Kati, Yanga ndo watu wa kwanza kuleta mwalimu kama wao. Afrika Mashariki na Kati, Yanga ndo timu ya kwanza kuleta mwalimu wa design ile. Hakuna timu iloleta, ila sisi tunajua watu wataenda kuiga.
Tusome kidogo hapa mahali ambako amepita.
Soma alipopita.
Kagisho amepita Fulham kama mchezaji mwaka 2008 mpaka 2011, 2008 mpaka 11.
Kapita Fulham 2008. Soma tena.
Crystal Palace 2012 mpaka 2014.
Crystal Palace kapita mwaka gani? 2012. Soma tena.
Cardiff City.
Kasi wapi?
Cardiff City Kote Uingereza 2014 mpaka 2016.
Uingereza tunazungumza kote huko. Endelea.
Lakini mafanikio yake South Africa napo kapita pale mechi 55 ameitumikia, lakini World Cup pia alikuwepo 2010.
World Cup alikuwa 2000 ngapi?
2010 napo kapita.
Tuendelee.
AFCON pia alipita.
Watu watazimia, achana nayo.
Niachane nayo.
Achana nayo, watu watazimia. Ndio maana kuzungumzia huyo mwalimu wa Yanga waliomleta. Si ushaelewa? Mimi nawapongeza viongozi wa Yanga. Ujue mpira wa kisasa hauwezi kwenda kuchukua mwalimu kule South Africa ukaleta hapa eti aende kukaa na Selemani Matola.
Nasoro. Mbona kama unabeza hivi?
Nakwambia huwezi ukaenda kuchukua mwalimu mkubwa aje kukaa na Selemani Matola. Zama hizo za mpira zishapita. She wangu sasa hivi mpira wa kisasa mwalimu anakuja na benchi lake.
Yaani unabeza.
Uwe na hela lakini.
Nasoro, mbona kama unabeza makocha wetu wa ndani?
Sio na beza. She wangu ndo mpira wa kisasa, huwezi ukaenda kuchukua mwalimu mkubwa eti aje kusimama na Selemani Matola. Hadi Selemani Matola atakuwa na yeye anataka akabidhiwe timu. Wala fikiri kuna maendeleo ya timu hapo?
Kwa hiyo haiwezekani.
Mpira wa kisasa kama uliona Mamelodi Sundowns walivyofanya vizuri. Sawa. National Al Ahly alivyomtaka Moses Mane alichukua benchi zima akaondoka nalo. Si unaelewa? Alichukua benchi zima akaama nalo, lakini National ikaenda ikafanya vizuri.
Akama nalo.
Ndio Yanga akachukua mwalimu na benchi zima akaondoka nalo. Maana benchi tulizungumzia ile Mamelodi Sundowns wanachukua kombe. Ndio lipo Yanga Afrika.
Kwa Mamelodi imehamia Yanga Afrika.
Ya. Sasa kama umesikia mwalimu kapita Fulham, kapita wapi, kapita wapi, wewe ustuki. Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, hani ligi inayokuja wanaenda kuenjoy. Wanaenda kuenjoy mpira. Unaenda kuenjoy pasi. Zitapigwa pasi kama unakula ugali, ugali unaweza ukakaukia mkononi. Umeshika ugali hivi unaangalia pasi za Yanga zinapigwa tu. Ugali uli.
Soro, maneno yako na kutunzia.
Wewe tunza, na tunawaambia sio wanatambulishwa wapo. Leo wana siku tatu hapo ya Aviki.
Makocha wasaidizi.
Sio makocha peke yake. Sisi sio kama wandazimu. Yaani kijana ndo anaenda kupokea wachezaji. Sisi tunazungumzia wachezaji wapo Aviki wanafanya mazoezi. Huku wanatambulishwa, huku mazoezi yanaendelea.
Ni kama kuna usiri sana wa uficho wa taarifa.
Sio usiri, nilikwambia sisi tumekuja na operation timua machawa Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuna chawa anaenda kujua habari za Yanga. Watu wapo Aviki wanafanya mazoezi, huku utambulisho unafanyaje? Unaendelea.
Kamera zijawaona.
Kamera gani Aviki utaingia kupiga kamera anakuambia anakugea nani nafasi hiyo?
Mbona uwanja wa ndege wameingia
Uwanja wa ndege si kocha Yanga akashuka nani kampiga picha uwanja wa ndege?
kupigwa picha?
Zidi ya uwanja wa ndege alionekana kocha wa viungo ambaye mwaka jana alikuwepo, mwaka huu karudi. Kuna mchezaji wote Yanga kapigwa picha?
Mpaka sasa hakuna zilizovuja.
Kwa sababu Yanga hata akaenda kupokea mtu wao hampi taarifa mtu. Wewe taarifa hiyo unapata wapi? Na watu walivyoambiwa tarehe 20 Yanga inaingia kambini wakajua masiala. Nyinyi waandishi wengi hamjaenda, kumbe watu wameingia kambini. Sasa labda nikwambie kambini watu wameingia tarehe 19. Ile tarehe 20 mlipewa boya.
Mambo ndo yako hivyo.
Ya, hao ndio Yanga Afrika. Sisi mwaka huu tuna operation timua mshangaze Dar es Salaam.
Maneno mazito haya.
Sio maneno mazito. Utakuja kuona sisi tuna operation timua mshangaze Dar es Salaam. Na sisi tunakuambia sisi tumechagua uhuru na wao wamechagua uhuru.
Hawafiki mechi 8.
Hawafiki?
Mechi 8.
Lakini watu wanasema kama Young Africans msimu huu atakimbia.
She wangu ukisema Yanga atakimbia uwanja wa Uhuru, kwani Simba na Yanga nani mwaka jana alikuwa anamkimbia mwenzake? Wale sisi na wao tulikaa wote Azam Complex. Wao wakasema uwanja unawanyima matokeo wakahama, sawa? Wakahamia KMC. Sisi tuliwafuata KMC. Hawakuhamia Mbweni.
Walihama pia.
Sasa na mwaka huu watahama.
Nikushukuru sana Nassoro.
Asante.